إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، اعلموا رحمكم الله إن إكرام الضيف من مكارم الأخلاق حث بها الإسلام وجميل الخصال التي تحلى بها الأنبياء والمرسلون، وهي سمة من سمات المؤمنين. ثبت ذلك عند البخاري وعند مسلم من حديث أبي شريح خويلد بن عمرو العدوي رضي الله عنه أنه قال: أبصرت عيناي رسول الله صلى الله عليه وسلم وسمعته أذناي حين تكلم به. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه وجائزته. قالوا: يا رسول الله، كيف جائزته؟ قال: يوم وليلة، والضيافة 3 أيام، فما كان بعد ذلك فهي صدقة عليه. متفق عليه. إخوة في الله، ifahamike Kuwa suala la kuwakirimu wageni, suala la kuwakirimu wageni ni katika tabia njema ambazo Uislamu wetu umesisitiza sana tabia hiyo, bal ni katika mambo mazuri ambayo mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala walijipamba nayo. Lakini sio hivyo tu, ni katika alama miongoni mwa alama za waumini. Suala la kuwakirimu wageni ni katika alama miongoni mwa alama ya imani yako. Limethibiti hili tunalolisema katika hadithi sahihi, hadithi ya Abi Shuraih Khuwailid bin Amr al-Adawi radhiyallahu anhu, anasimulia anasema, absarat aynaya Rasul Allah sallallahu alayhi wasallama, yamemuona macho yangu mawili Mtume alayhi salatu wassalam, wasami'athu udhnaya, bali akamsikia masikio yangu mawili Mtume alayhi salatu wassalam, hina takallama bihi, wakati alipoyazungumza maneno haya. Kisha Abi Shuraih akasema, kasema Mtume alayhi salatu wassalam, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir, yoyote yule ambaye amwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akaiamini siku ya mwisho, falyukrim dhaifa, basi na amkirimu mgeni wake, jaizata, amkirimu mgeni wake mchana wake na usiku wake. Masahaba wakamuuliza ni nini jaizata? Mtume alayhi salatu wassalam akasema yaumun wa laila. Kisha akasema adhiyafatu thalathatu ayyam, ugeni katika Uislamu ni siku tatu. Fama kana baada dhalik, na ikizidi ugeni huo zaidi ya hapo, zaidi ya siku tatu, fahuwa sadaqatun alayhi, hiyo ni sadaka, ni sadaka juu ya yule anayemkirimu mgeni huyo. Nadhani maneno haya yako wazi, yanatupa picha, yanatupa sura kuwa kumbe Uislamu, dini ya Uislamu imehimiza ikasisitiza suala la kumkirimu na kuwakirimu wageni. Utakuwa ni mtu wa ajabu sana, mtu usiye ufahamu Uislamu wako, pindipo ukijiwa na wageni ikawa wewe na suala la ikrama na wageni ni mbali kwa mbali, wewe tutakuhesabu kwamba bado katika imani yako bado kuna matatizo, si mkamilifu wa imani wewe. Bali tabia ya kuwakirimu wageni ni tabia njema katika tabia za Uislamu, za Kiislamu. Bali tabia hizi zilikuwepo hata kabla ya Uislamu. Ninyi mwafahamu Waarabu walikuwa wanasifikana na tabia hizi, na hizi ni tabia zilibakia katika dini ya Nabiyullahi Ibrahim, wakabakia bakia nazo chembe chembe, kwa sababu walikuwa wanasifikana na tabia hii ya kukirimu wageni, lakini tabia ya ukweli, tabia ya uadilifu, tabia ya husnu aljiwar, kukaa vyema na jirani yako. Tabia hizi Waarabu walikuwa wanasifikana nazo, na haya ni mabaki yaliyobakia katika dini ya Nabiiullah Ibrahim. Na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalam akasema katika hadithi iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari rahmatullahi alayhi, hadithi ya Abi Huraira, Mtume alayhi salatu wassalam anasema innama bu'ithtu liutammima salih al-akhlaq, wa fi riwaya liutammima makarim al-akhlaq, hakika si vingine mimi nimetimilizwa, mimi nimetumwa kwa ajili ya kutimiza zile tabia njema. Nini maana ya kutimiza? Kwamba kitu kipo kina mapungufu, amekuja kutimiza Mtume alayhi salatu wassalam tabia njema. Muislamu gani wewe ambaye huna tabia njema, wakati ni sifa za mitume, ni sifa za waumini? Ndugu zanguni katika imani, angalieni, angalieni wakati Mtume alayhi salatu wassalam aliporudi katika ghar Hira, ule mwanzo wa wahi unateremka, Mtume alayhi salatu wassalam kwa mara yake ya kwanza anakutana na Jibril alayhi salatu wassalam, akaingia hofu kama mwanadamu. Lakini si hivyo tu, alipoambiwa ikra, Mtume alayhi salatu wassalam alisema ma ana biqari, mimi siwezi kusoma, kwa sababu hii ni maarufu. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa hawezi kusoma wala kuandika, na hii ni sifa kwake, kwa sababu angekuwa ni msomi wa dunia yenu, mngemgeuzia kibao mkasema huyu ni mjanja katika wajanja wa dunia, msomi katika wasomi wa dunia huyu, mngesema hivyo ninyi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma mtume wake hali ya kuwa hajui kusoma wala kuandika, ili uwe ni muujiza, hata hoja ushindwe kuzungumza mfano wa maneno haya ya ujahili kabisa, ya ujahili kabisa. Kwa hivyo alikuwa hawezi kusoma wala kuandika. Alipojiwa na Jibril, Mtume alayhi salatu wassalam akaeleza wazi, ma ana biqari, mimi siwezi kusoma, naambiwa nisome, nisome nini sasa? Na huu ni ukweli wa Mtume alayhi salatu wassalam. Akaminywa Mtume alayhi salatu wassalam mpaka ikafikia ile hali ya mwisho, kana kwamba mtu aminywa mpaka ikafika mahala zile nguvu za muishia, yani ile hali ya mwisho kabisa, akaachiwa, akaambiwa ikra. Kwa ukweli wake alisema wazi, ma ana biqari. Mara ya pili hiyo, mimi siwezi. Ungekuwa wewe na mimi, baada ya kuingiwa hofu ungeanza kutikisha ulimi kwa uongo, uongo, huwezi, huwezi tu, kaa hivyo hivyo, huwezi. Mtume alayhi salatu wassalam akajibu hivyo, akakamatwa tena na Jibril alayhi salatu wassalam mpaka mara tatu zikatimia kwa namna hiyo. Akarudi sasa, ashahid, akarudi kwa mkewe, kwa mama Khadija radhiyallahu anha, akamsimulia yale aliyokutana nayo huko. Mama Khadija, mahala shahid, ndipo ninapopataka haya maneno yafuatayo. Mama Khadija akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, angalieni maneno ya wanawake wenye dini, wenye sifa ya dini, wakati waume zao wakipatwa na jambo la fazaa. Leo wewe na mimi wake zetu ukiwaambia jambo la fazaa, si ajabu wakuambia na ukome, ule ndio tafuta nini, wake zetu hao leo. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam anaambiwa na mkewe Mama Khadija, anamwambia abshir, bashiria kheri, fa wallah, naapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la yukhzika Allahu abadan, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukufedhehesha, hawezi kukudhalilisha abadan. Kwa nini hawezi kumfedhehesha? Kwa nini hawezi kumdhalilisha? Akataja maneno katika maneno mahala shahid, akamwambia innaka latasilu arrahim, hakika wewe utakuja kuunganisha udugu. Lakini si hilo tu, akamwambia Watakri adhaif, na wewe utakuja kukirimu wageni. Watuinu ala nawaib alhaq, lakini pia utakuja kusaidia katika upande wa haki wewe. Maneno haya asema Mama Khadija kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam. Ashahid, katika tabia ambazo Mama Khadija alizitaja kwamba yeye atakuja kukirimu watu wageni, na ndiyo maana akamwambia kwa tabia hii Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukuhuzunisha, hawezi kukufedhehesha. Ndugu zanguni katika imani, sio hivyo tu, suala la kukirimu wageni linadhihiri suala hili kwa namna nyingi tu kwamba ni suala bora, linadhihiri suala hili kwa namna nyingi. Moja katika namna ambazo wanachuoni wanazitaja kwamba suala la kukirimu wageni ni suala bora, wanasema anna nabiya sallallahu alayhi wasallam amara bih, Mtume alayhi salatu wassalam kaamrisha suala hilo la kukirimu wageni, waja'alahu murtabitan bil imani billahi wal yawmil akhir. Lakini si hivyo tu, Mtume alayhi salatu wassalam akajalia suala hilo linafungamana na imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala siku ya mwisho. Hadithi kama tulivyoitanguliza, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Si hivyo tu, ifahamike anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ja'ala lidhaif haqqan ala al-mudhif. Mtume alayhi salatu wassalam amejalia kuwa yule mgeni anayekujia wewe ana haki kwako wewe mwenyeji. Sijui tuelewana, sijui mgeni wako ana haki kwako wewe mwenyeji. Na hili na ushahidi pia mkitaka. Mtume alayhi salatu wassalam amwambia Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, anamwambia wa inna lizawrik alayka haqq, hakika tambua Abdullah ibn Amr, yule mgeni wako ana haki kwako. Nani anafahamu haya? Ndugu zanguni katika imani, wengi katika sisi suala la ikrama ya wageni tuko mbali, kana kwamba vile sio tabia iliyofundishwa na Uislamu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ikhwa, mimi nizungumze maneno mafupi kwa kumalizia hotuba hii, kuwa tukizungumzia suala la kukirimu wageni tufahamiane, ni suala ambalo lina fadhila katika Uislamu. Sio utatoka patupu, sio utatoka bure kwamba ukimkirimu mgeni basi vyako vimeenda na havitorudi, umepoteza. La, ukimkirimu mgeni jua kwamba wewe una fadhila katika Uislamu. Moja katika fadhila ambazo wanachuoni wanazitaja, wanasema inna ikrama dhaif sababu fi dukhuli aljanna, hakika kumkirimu mgeni ni sababu ya wewe kuingia peponi. Wakawa wanataja shahidi katika hadithi ya Abdullah, katika hadithi yule Ibn Salam, wakawa wanataja shahid katika hadithi ya Ibn Salam, Abdullah ibn Salam, aliposema Mtume alayhi salatu wassalam, ya ayuha nnas afshu salama waslu al-arhama wa at'imu at-ta'ama wa sallu bil-layli wan-nasu niyama.
Tadkhulu aljannata bisalam, katika hadithi ya Abdullah ibn Salam, enye watu nyinyi, enye watu nyinyi, sambazeni salamu, salimianeni salamu ya Kiislamu, assalamu alaikum. Wa at'imu at'ama, pia fanyeni ikrama ya kulishana chakula. Wasilu arham, na unganisheni udugu. Wasallu bil-laili wan-nasu niyam, na swalini nyakati za usiku hali ya kuwa watu wamelala. Tadkhulu aljannata bisalam, mtakuja kuingia katika pepo kwa salama kabisa. Bali ahlul ilmi wanasema pia suala la ikrama ni sababu yatahassalu biha alabdu, sababu ambayo mja anapata ala naimin khasatun, anapata neema khasa, neema pekee, min naim, katika neema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Suala la wewe kumkirimu mgeni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika pepo yake utapata neema khasa ambayo mtu mwingine ambaye hajafanya kitendo hiki hawezi kupata neema hiyo. Katika hadithi iliyopokelewa na al-Imam Tirmidhi katika sunani yake, Mtume alayhi salatu wassalam anasema, inna fil janna la ghurfan, hakika peponi kuna chumba, yura dhuhuruha min butuniha wa butuniha min dhuhuriha, hakika peponi kuna chumba kinaonekana kwa ndani mtu akiwa nje, na mtu akiwa ndani, mtu akiwa ndani anaona kwa nje. Faqala al-a'rabi liman hiya ya rasul Allah, bedui mmoja akasema, hiyo chumba iliyoandaliwa huko peponi ni ya nani ya mjumbe wa Allah? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, liman taba al-kalam wa at'ama at-ta'am wa salla bil-layli wan-nasu niyam. Chumba hicho ni haswa kwa yule ambaye ana maneno mazuri, sio maneno machafu, lakini pia analisha watu chakula. Ashahid suala la ikrama, analisha watu chakula, bali anaswali wakati wa usiku na watu wamelala, apata kichumba hicho. Ndugu zanguni katika imani, sitazungumza sana maneno mengi, sijui nifunguke kidogo niwe wazi, isije nikawa hata watu njia panda. Ninachotaka kusema, sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa tuna ugeni si kwa kipindi kirefu kijacho, ugeni ambao wanihusu mimi wa kuhusu wewe kama mwenyeji. Utakapofika ugeni huu, mtu asifanye ajisi, asijifanye yuko bize, badala ya kutafuta ikrama za wageni akapata fadhila za wageni akajifanya yuko bize, ajali wageni. Uko wapi na Uislamu wewe? Bali hii ni tabia imezoeleka, hasa hasa sisi wenye asili ya Kibantu tuna matatizo sana. Niseme kwa wazi, kwa waziwazi tufahamiane, sisi wenye asili ya Kibantu sisi tuna matatizo, na nyinyi mfahamu kila kitu. Wao Waarabu humu twachimbiwa visima vya maji, Waarabu mpaka waje wachimbe, watu yajengwa misikiti mpaka Waarabu kutoka Uarabuni waje wajenge. Kila msaada watu watarajia kutoka Uarabuni. Wewe uko wapi wewe? Alafu ni kweli katika sisi ngozi hii hakuna mtu mwenye wepesi wa kufanya haya, ni kweli. Basi mara nyingine wewe una nguvu zaidi kuliko hao unaowatarajia, na ndiyo maana sisi tukaona tuna haja ya kupambana sisi wenyewe katika kuziimarisha markazi zetu bila ya kutarajia msaada kutoka kokote.
Mpaka leo nafikia mahala, ndugu zanguni, Ahlus Sunna wakifanya mambo katika kusaidia jamii, kuna watu wazungumza humu wasema ni msaada kutoka Uarabuni. Alitoa nani? Babu yako? Nani katoa huo msaada? Ni watu wamemiana, wakapambana, wakahakikisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inaenda mbele. Sisi ni wagumu ndugu zanguni, tuna ugumu baadhi yetu, si wote, lazima nivue, tuna ugumu katika kujitolea katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya ninayozungumza, la qadara Allah, yatakuja kudhihiri pindipo wageni wetu wakifika hapa, tutakuja kujuana hapa pamoja na dalili zote, na hizi ni baadhi tu nimezisoma, sikutaka kurefusha hotuba hii. Dalili zote za ubora wa kukirimu wageni na zinginezo katika Qur'an, katika Sunna sijazisoma. Tutakuja kukimbiana hapa, hatuombi hilo, tutakuja kujuana hapa. Si tuko hapa, si tusoma mazingira, sisi tuishi na nyinyi bwana. Lakini mtu afikiria hivi, suala hili la nani? Nani wa kuwajibika suala hili? Nikisema mimi niondoke na wewe uondoke na fulani aondoke, aibu, aibu. Ndugu zangu, sitaki kurefusha maneno, chukueni haya machache. Wallahu a'la wa a'lam. Aqimis sala.